Pesa sasa nafasi ya Iddy Selemani, anacheza uzuri sana. Hashim Musa amekuwa moja kambani, bao la kwanza. Bao la kwanza anapata Mbeya City katika uwanja wa CCM Kirumba. Iddy Selemani Naldo aliangalia vizuri eneo gani ni sehemu salama kabisa ya kuweka, akasukuma ndani bao. Mlinda mlango Hashim Musa naye alijitutumua kwa kadri ambavyo aliweza, lakini alijikuta pia akiusukuma ndani, na mwisho wa siku Mbeya City wako mbele bao 1-0 mapema sana.
Iddi Nado, moja kati ya shambulizi zuri ambalo wanalipata Mbeya City, anaamua kufanya jaribio, anapiga mpira unakwenda kwa nguvu, lakini Hashim Musa ambaye anarejea katika mchezo huu anashindwa kuukamata. Tazama hapo kama shambulizi la kushtukiza hivi, Hashim Musa kati anakwenda juu, alivyorudi chini akateleza, akosa balance na kuuzuia ule mpira unakwenda moja kwa moja kwenye nyavu za Mbao. Mbeya City wanaendelea kutengeneza historia yao ambayo wamekuwa nayo dhidi ya Mbao Football Club.
Inawezekana ukawa ni mwendelezo mzuri sana. Angalia kipimo ambacho kilipigwa na Iddy Selemani, mpira ukashindwa kukaa vizuri, ambaye anachambuka vizuri sana upande wa pili, anatumia mguu wa kushoto. Eliud Ambokile anapita Mwangosi, Eliud Ambokile anaingia vizuri, Eliud Ambokile, bao la 8 msimu huu anaandika kwa Mbeya City, bao la 8 naliandika la msimu huu, tofauti bao moja sasa na Emmanuel Okwi, lakini bao la pili la Mbeya City katika mchezo huu, bao pili la Mbeya City. Angalia Eliud Ambokile mbele ya walinzi wawili wakati wa Mbao, Peter Mwangosi na David Mwasa, anafanikiwa kutoboa sawa sawa,
Danganya pale Mwangosi kama anataka kuutuliza afu akauacha. Mwangosi akawa ameshaachwa pale tayari. Kuna uwezekano wa kufanya sliding kama ambavyo alifanya kwenye ile move ya kwanza.
onekana vizuri sana. Said Hamis makini sana, Pastori Atanas, nafasi angalau pengine ya kujaribu kuweka mambo sawa, ikimalizikia ukanda wa pembeni.
Akataka kumpindua mara mbili beki wa Mbeya City na akaokoa, imekuwa kona.
Kasi kweli kweli, Pastori Mjwahuki Evarigistus anaandika bao kwa Mbao, bao la kwanza anapata angalau sasa. Substitution ambayo alifanya Amri Said angalau inajilipa.
Pigwe inatua moja kwa moja kwenye kichwa cha Mujwahuki. Tizama Pastori anapiga cross ile, piga free head, alikuwa mwenyewe kabisa. Owen Chaema pasipo kujua nini la kufanya. Mujwahuki anapata bao lake la pili katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu. Kosa na kichwa.
Ameucheza makini. Vincent Mayombi anatengeneza nafasi ndani, Keruzi Eric anakataa. Amos Charles, Amos na kona ndani kule kwenye eneo la tano. Evarigistus, what a goal! What a crucial moment to get an equalizer. Mbao FC wanasawazisha hatimaye 2-2 ubao msawazo. Wow! Pili kimekuwa ni kizuri zaidi kwa Mbao ambao walitanguliwa bao 1-0.
Alikuwa ni Amos Charles, piga cross ile, pigwa kichwa kile na Mujwahuki, kawagonga wachezaji wa Mbeya City.
Kazi nzuri sana, kazi nzuri sana inafanyika na ni jioni.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.